Habari mpenzi mtazamaji wa Africa News Digital, jina langu naitwa Ahmed Kombo. Karibu katika kipindi hichi maalumu kabisa. Kipindi hiki kinakupa fursa ni namna gani unaweza ukatambua fursa nyingi zilizopo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na leo nimeweza kupata bahati ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa 5 Point Real Estate. Mkurugenzi wa 5 Point Real Estate amekuja na kampeni maalumu kwa wewe Mtanzania unayejiona uchumi wako kidogo sio imara, uchumi wako ni wa kawaida. Mkurugenzi wa 5 Point Real Estate ameamua kuandaa maeneo special kwa bei nafuu kabisa, ambapo unalipa kidogo kidogo mpaka unafikia hatua anakukopesha labda mpaka matofali na kadhalika, yote yako ndani ya 5 Point Real Estate. Moja kwa moja tutakutana na ndugu Hassan Mtundu ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Atatuambia ni kitu gani ambacho alichokifikiria mpaka akaamua kuja na kampeni hii maalumu kuwalenga watu wenye mahitaji maalumu mpaka wale watu ambao wa hali ya chini, tukimaanisha kama vile wamachinga, maana wafanya biashara ndogo ndogo, ikiwemo na kina mama lishe na kadhalika. Atatuambia alifikiria nini na aliona nini akaamua aanzishe kitu kama hichi.
Habari zenu ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Hussein Mtundu. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya 5 Point Real Estate Tanzania ambayo tunajihusisha na masuala mazima ya uuzaji wa viwanja hususan maeneo ya Kigamboni, Dar es Salaam na pamoja na Mbagala kule Chamazi.
Ndugu Hussein Mtundu, tumeweza kufahamu kwa ni mkurugenzi mtendaji kama uliweza kujitambulisha, na mimi nishapokea salamu kwa niaba ya watazamaji. Labda tuambie ulifikiria nini wewe kama wewe kuanzisha kampeni hii ya kuwalenga watu wenye mahitaji maalum?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli sisi Watanzania tunajijua hali zetu halisi za kiuchumi na miradi mingi ambayo inafanywa na watu wengine mbalimbali. Tumeona kabisa watu wa hali ya chini wanasahauliwa sana. Kwa sisi tumekuja na mradi huu maalum kwa ajili ya kufanya nao kazi ndugu zetu ambao wapo kwenye hali ya chini hususan wa machinga na wafanya biashara wadogo wadogo, ili tuweze kuwasaidia wapate viwanja kwa gharama nafuu na kwa usahihi kabisa.
Kama tunaweza kumsikia, lakini Bwana Hussein Mtundu, kumekuwa na makampuni mengi sana wamekuwa wakija na hizi kampeni, lakini mwisho wa siku kampeni zao zimekuwa hazifui dafu, kampeni zao zimekuwa zikiishia njiani. Labda wewe kama wewe, baada ya kufikiri liwazo, uliwaza vipi utaweza kuwakomboa kiundani zaidi, kuepukana na kama mipango ya watu wengine? Maana watu wengine kama nilivyokuambia wamekuwa wakipanga mipango yao, bwana mimi nitakuwa nauza viwanja afu mwisho wa siku haiwi hivyo. Labda unawahakikishia nini kwanza, tuanzie hapo kwanza. Unawahakikishia nini watazamaji ambao wanakutizama kupitia hivi sasa, alafu baadaye wao wategemee nini kutoka kwako wewe?
Kiukweli tumefikiria mbali sana jinsi ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu, hasa hususan tukienda tofauti na makampuni mengine ambayo yamekuwa yenyewe yanafanya mtindo wao ambao kuweza kuwasaidia na kuwapambania waweze kupata makazi mazuri yenye uhakika kwa gharama nafuu. Hivyo basi kama kampuni yetu tulikaa tukafikiria tukaona kwamba ili zoezi ndugu zetu wa machinga na watu wengine ni watu ambao pia wanahitaji wapate makazi bora. Kwa hivyo tumeona kwamba tutumie nafasi hii kukaa na ndugu zetu na kuwapa miradi ambayo tutawatengenezea mazingira rahisi kabisa, wapate viwanja vya uhakika ambavyo havina shida yoyote kwa gharama nafuu na kwa malipo ya taratibu, ili tuweze na wao kunyanyua uchumi wao na maisha yao kwa ujumla.
Tunapozungumzia kwenye swala la gharama nafuu, labda nyinyi binafsi mmepanga kuanzia gharama za kiasi gani?
Okay, kwa sasa hii miradi yetu ambayo ipo hapa Kigamboni ambayo moja kwa moja machinga na biashara wadogo, tumekuja na mradi wa viwanja ambapo tunauza 2,500,000. 2,500,000 unaweza ukapata kiwanja kwa gharama hiyo, ambacho pia pamoja na hiyo 2,500,000 unaweza pia ukalipa kidogo kidogo kuanzia 200,000, 300,000 na kuendelea. Wakati huo utajaziwa fomu yako na prosesi zote za hati zitaendelea wakati unafanya malipo yako.
Hapo hapo kabla hujamaliza, umesema kwa unaweza ukalipa kidogo kidogo. Labda tungependa kujua kiasi na awamu, tuseme awamu ngapi? Watu wamezungumzia labda kidogo, lakini nataka kujua awamu ngapi mtu alipe ili aweze kupata hati yake, aweze kupata kiwanja chake. Unaona, tufafanulie kidogo hapo kidogo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi kiukweli hatupangi awamu ngapi, bali tunapanga tu ndani ya miezi mingapi. Hicho sasa wewe utapanga kwamba unaweza kulipa kwa awamu 2, awamu 3, awamu 10. Hilo sisi kwetu halina shida. Tunachofanya sisi ni kukurahisishia wewe maisha, Uweze kupata kiwanja kwa gharama nafuu na bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa kweli hatuna awamu ngapi, ila tunatoa ule mkataba labda miezi mingapi. Kwa hiyo katika hiyo miezi kama ni miezi 3 ama miezi 6 tutakubaliana. Sasa wewe utateua awamu zako mwenyewe. Utalipa awamu 5 ama 6, hiyo kwetu haina shida yoyote.
Labda tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa sana akipambana juu ya kuhakikisha wananchi wake wanakuwa katika usalama. Labda usalama wa pesa za wananchi ambazo wanazitoa kule mpaka wanazileta kwenu nyinyi, labda unawahakikishia usalama wao wa kiasi chao mpaka kuja kupata hati zao ukoje?
Swali zuri sana haswa kipindi hichi ambapo tunamsupport mama yetu Mama Samia kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Kikweli sisi kampuni yetu tumetoa utaratibu mzuri sana. Kuna fomu maalum ambazo unajaza na kiasi chochote utakacholipia tutakupa mkataba hapo hapo. Lakini pia kizuri zaidi ni kwamba malipo yote yanafanyika kwa njia ya banki. Kwa hiyo kama utalipia pesa utalipia benki moja kwa moja na utabaki na slip yako, sisi tutatuletea tu kopi. Kwa hiyo pesa yako itakuwa iko salama na kiwanja chako kitakuwa kipo salama.
Kama tuliweza kumsikia mkurugenzi mtendaji wa 5 Point Real Estate kwa kipindi cha mwanzo kabisa, ameweza kutuambia mikakati yao na hivyo na usalama wa kifedha zaidi upo. Lakini moja kwa moja tungependa kufahamu mengi sana kupitia kipindi hichi ambapo si wa machinga tu na si watu wafanya biashara wadogo wadogo. Yeye mwenyewe ameweza kuzungumza hapa kwa ufupi kila aina ya watu. Lakini tumeweza kusikia kuna project maalumu ya watu wenye mahitaji maalumu ambapo leo hii tutazungumza na mkurugenzi huyu wa 5 Point, lakini siku tutapata nafasi ya kwenda kuzungumza na rais wa walemavu Tanzania ambapo hapo Buguruni tutaenda kuambia fursa hii imeshaweza kutokea. Sasa tumsikie mwenye kwanza kwa upande mwingine nani bwana mkubwa huyu, mimi namuitaga mtu mzito, Hussein Mtundu ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Atuambie sasa, ameweza kutuambia kwa upande wa mwanzo kwa watu wa hali ya chini. Sasa au watu wenye mahitaji maalumu, bwana Hussein Mtundu, kwamba watakaposikia fursa hii watataka kuja kwa wingi. Labda wewe kama wewe una lipi la kuambia wao kama wao, watu wenye mahitaji maalumu, labda maeneo yao umewatengea maeneo gani, na haya maeneo kwao yana ubora gani, tukimaanisha kwamba karibu, je, mazingira ni karibu na barabara ama mazingira yakoje? Utuambie ile eneo kwanza ambalo umewatengea wao kama wao lipoje kwa ufupi.
Kikweli huu mradi wetu kama tulivyosema ni mradi maalum ambao unawagusa watu wote. Lakini pia tuna maeneo maalum ambayo tumeyatenga kwa ajili ya walemavu, maeneo ambayo tumezingatia vigezo vyote, maeneo ambayo yako mazuri, tambalale, lakini pia tumechonga barabara nzuri, viwanja vimekaa kwenye mfumo mzuri, hii itawasaidia watu aidha wenye ulemavu ama watu maalum ambao watapendelea huo mradi. Ni mradi mzuri sana kusema ukweli, mazingira yako vizuri, tunawakaribisha waje waweze kuja kuona na kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Lakini pia tuna huu mradi kama tulivyosema, tunahusisha pia wafanyabiashara wadogo wadogo, sawa, wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia watu wenye mahitaji ya viwanja, wanaohitaji viwanja kwa bei nafuu pia tunawakaribisha sana. Mradi ni mzuri, umeme upo karibu, barabara ziko vizuri, na sasa tunafanya utaratibu wa kuingiza maji katika hayo maeneo. Kiukweli maeneo ni mazuri sana. Mimi nawakaribisha muweze kuja kuona wenyewe, mtaniambia kitu ambacho nakiongea hapa. Lakini vile vile cha kuongezea kwamba hii miradi ya viwanja iko vingi, lakini ya kwetu tumeifanya kuwa maalum kwa maana kwanza kulingana na hizo bei, huwezi kupata hizo bei sehemu yoyote ukilinganisha na miradi mingi hususan hapa Dar es Salaam, haswa maeneo haya ambayo tumeyataja, maeneo ya Kigamboni na maeneo mengine. Kwa kweli maeneo mengi gharama ziko juu sana, lakini viwanja tumefanya viwe bei nafuu kabisa, yani tumewagusa wananchi moja kwa moja. Na hayo mazingira ambayo tumeyatengeneza kuchonga barabara na nini, yani mnaona kabisa jinsi gani tumeweza kuwajali na kuletea mradi, lakini pia bado mnaweza mkalipia taratibu kidogo kidogo. Mtu ana 200,000, ana 500,000, ana milioni, unalipia na unachukua fomu yako, mkataba wako, na unaendelea kufanya malipo taratibu taratibu. Kiukweli ni mradi ambao unaona kabisa unawasaidia wananchi. Sisi tunawakaribisha makundi mbalimbali ya watu waweze kuja kutembelea mradi wetu wauone, lakini pia mtu yeyote ambaye anasikia huu ujumbe aweze kumfikishia na mwingine na mwingine, ili mradi basi tuweze malengo yafanikiwe na watu wapate viwanja kwa bei nafuu bila usumbufu wa aina yoyote.
Labda ni maeneo gani ambayo nyinyi binafsi mmeweza kuyatenga? Tumeweza kusikia Kigamboni kuna viwanja vingapi, na huko Mbagala ambako ni Chamazi nako kuna viwanja vingapi? Nataka ufafanuzi hapo kwa ufupi.
Asante. Mradi wa Kigamboni, mradi wetu unapatikana pale Kigamboni Cheka. Cheka kutoka Cheka stendi ni kilomita 2 tu kutoka Cheka stendi mpaka mradi ulipo. Huu mradi kama tulivyosema tayari umeme umeshafika na tumeshachonga barabara vizuri. Huu mradi viwanja vyetu tunauza 2,500,000 na kuendelea. Lakini pia tuna mradi mwingine upo Mbagala Chamazi, nyuma ya uwanja wa Azam Complex. Tuna viwanja pale vizuri na vyenyewe pia tunauza 2,500,000. Lengo ni lile lile kuwasaidia wananchi na nini.
Ni harakati za kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mkono, kuona ni namna gani tunaweza ama hawa wakurugenzi wanaweza kuwasaidia wananchi wa hali ya chini. Tumeweza kumsikia mkurugenzi mtendaji wa 5 Point Real Estate ameweza kuzungumza mengi zaidi hususan katika fursa ya viwanja ambavyo vipo. Kampuni hii ni kampuni ambayo inafahamika kuanzia ngazi zote za kiserikali, ni kampuni ambayo imesajiliwa kihalali na ni kampuni ambayo imekuwa ikishiriki mambo mengi sana ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliona vijana wa Powerful Network walivyofanya dua kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Kampuni ndio ilikuwa kampuni ya kwanza kabisa ya kuweza kuunga mkono. Pia tumeweza kuona mambo mengi ya mkuu wa wilaya ambapo yeye kama yeye amekuwa akishiriki katika kuisapoti serikali ya eneo husika. Ingekuwa kampuni ya kijanja janja, mambo yote singeweza kuyafanya, wangejificha wakajiweka nyuma, lakini wamekuwa mstari wa mbele. Na hivi sasa kuna kombe ambalo linaendeshwa katika manispaa hiyo ya Kigamboni la mdada mmoja anaitwa nani? Ya mdada mmoja ambaye anaitwa, nilikuwa nakumbushwa hapa kidogo, anaitwa Doki. Ni pambano kwa ajili ya kuweza, ni pambano la mpira ambalo linamsupport Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye amekuwa mdhamini wa kwanza kabisa kudhamini mpira huu ambao unaochezeka, na kuna vitu vingi ambavyo ndugu yetu Hussein Mtundu ambapo amekuwa akijitahidi sana kuweza kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japokuwa kuna ujumbe ambao alinong'oneza, kaniambia ukimwona mama natamani sana kukutana naye, natamani sana nimpe ujumbe wangu, na anatamani sana wawe na umoja wao kama wao wauza viwanja Kigamboni, kwa sababu wazo hili lilitokea kwake na aliwaza hivi kwa lengo kuu moja, kuweza kuepusha migogoro kama ilivyokuwa kule katika wilaya nyingine kama Mabwepande wapi, kwa sababu Kigamboni eneo kubwa ni bado lipo wazi na wauzaji viwanja wapo ambao ni rasmi na wapo ambao hawapo rasmi. Kwa kuwa yeye ni mtu ambaye yuko rasmi, alipendekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri muhusika kwamba wao kama wao wauzaji watengenezee foramu yao, watambuane wao kama wao kwa Kigamboni au sehemu nyingine yoyote, ili hata baadaye migogoro ya ardhi iweze kupungua na kuweza kuwapunguzia viongozi wetu majukumu makubwa ya utatuzi pale wanapokwenda katika sehemu wakasikia kuna migogoro ya ardhi. Maana Tanzania hii kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho kinachosumbua hivi sasa hususa katika mji huu wa Dar es Salaam ni swala zima la migogoro ya ardhi. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana, na huyu mkurugenzi wa 5 Point Real Estate alitupa wazo hili akasema tufikishieni ujumbe katika eneo husika. Lakini hapa tutarudi kwake kwa kumalizia tu kwamba atuambie sasa watu watampata wapi na mawasiliano yao ni yapi ili waweze kupata viwanja hivi kwa bei nafuu kabisa. Tutamsikiliza mkurugenzi mtendaji, atatupa maelekezo yote, ofisi zao zilipo na popote ulipo. Iwe mkurugenzi wewe, uwe mkuu wa mkoa, uwe waziri, basi fursa ni hii. Kipindi uko kwenye nafasi ya uongozi usijisahau, njoo 5 Point Real Estate, utaweza kupata viwanja kwa bei nafuu kabisa. Kama imeweza kuangalia watu wa chini, basi wanayo maeneo maalum kabisa, maeneo ya ambayo VIP ipo kwa ajili ya viongozi ipo. Na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, fursa hii ipo kwenu, njoeni. Makampuni mbalimbali njoeni, kuna fursa, kuna maeneo special yametengwa, yapo maeneo ya askari polisi ambao mnataka kuja kununua, kama mtataka kuja kununua maisha baada ya kustaafu kazi zenu, na imani mnahitaji mkae sehemu ambapo kuna utulivu kwa ajili ya kuendesha maisha. Moja kwa moja tumsikilize sasa, atupe location, atupe mawasiliano ili tuweze kumpata kwa unafuu kabisa.
Asante. Kwa wanaohitaji viwanja vyetu sisi tunapatikana Kigamboni, Kigamboni Dar es Salaam, Kigamboni Kibada. Kibada, unapofika Kibada basi pale utaulizia Kibada, na ukitaja tu kampuni yetu ya 5 Point Real Estate Tanzania utaweza kufika moja kwa moja. Lakini pia tuna namba za simu hapa naweza nikazitaja kwa utaratibu mzuri watu wakaweza kuzishika na kuweza kututafuta mara moja.
Tuna namba ya Tigo ambayo ni 0712 47 37 53, 0712 47 37 53. Lakini pia tuna namba nyingine ya Voda ambayo ni 0746 51 05 65, 0746 51 05 65. Pia tuna Instagram 5 Point Real Estate Tanzania, Facebook 5 Point Real Estate Tanzania. Lakini pia kwa hii miradi inagusa watu wengi kama tulivyosema, ndugu zetu ambao wako Tanzania, wako nje ya nchi, nje ya Tanzania na sehemu mbalimbali, wanaweza kutafuta kwa namba hizo, tukafanya nao mawasiliano nao na tukaweza kufanya nao biashara bila tatizo la aina yoyote. Tunawakaribisha sana ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali, mikoani na sehemu zingine tofauti tofauti, waweze kutufikia moja kwa moja kupitia hizo namba ambazo nimezitaja hapo, na namba ambazo zitaonekana chini ya matangazo yetu hapo. Basi mnaweza mkatupata kwa namba hizo ambazo mnaweza mkatupigia na zikatufikia moja kwa moja.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa News Swahili, kama tuliweza kumsikia mkurugenzi mtendaji wa 5 Point Real Estate, ni fursa nyingi ambazo alizoweza kuzitangaza. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Karibu. Hii ni mwisho wa kipindi hiki, ni mwanzo wa kipindi kingine.